Kwa mkono wenye nguvu, uhimidiwe utukuzwe daima. E Baba, upewe sifa hata milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sikukuu ya wafanyakazi duniani kwa mwaka 2020 maarufu kama Mei Mosi inaadhimishwa wakati jumuiya ya kimataifa inakabiliana na changamoto kubwa kutokana na athari za janga la homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Binadamu amejifunza na kuona udhaifu wake kutokana na maafa makubwa yanayoendelea kujitokeza sehemu mbalimbali za dunia, kwa watu kuambukizwa, kufariki dunia na wenye bahati zao kama mtende kupona na kurejea tena katika maisha ya kawaida. Katika janga hili, wafanyakazi katika sekta ya afya wamekuwa mstari wa mbele katika mchakato wa kuokoa maisha ya watu sehemu mbalimbali za dunia. Dhana ya kazi ulimwenguni imebadilika na kupata mwelekeo mpya na haitakuwa rahisi tena kurejea katika mazoea ya miaka iliyopita. Askofu Mkuu Antonio Cayasso wa jimbo kuu la Matera nchini Italia, katika ujumbe wake kwa maadhimisho ya sikukuu ya wafanyakazi duniani kwa mwaka 2020 inayoongozwa na kauli mbiu kazi katika uchumi ambao ni fungamani, anasema virusi vya korona ni janga la kimataifa linalowaathiri watu wote katika ajira na uzalishaji wa mali na huduma kwa watu wa Mungu. Kwa upande wa Italia, hali imekuwa ni ngumu kutokana na ukweli kwamba kumekuwepo na uhaba mkubwa wa fursa za ajira nchini Italia kiasi cha kuwasukuma vijana wa kizazi kipya nchini humo kutoka ili kwenda kutafuta malisho ya kijani kibichi sehemu nyingine za dunia. Vijana wengi wamekata tamaa kuhusu leo na kesho yao mintarafu maisha ya ndoa na familia, na matokeo yake kuna idadi ndogo sana ya watoto wanaozaliwa nchini Italia. Ugonjwa wa korona umesababisha vifo vya watu wengi nchini Italia na kwamba kuna idadi kubwa ya wananchi ambao wameambukizwa na bado wanaendelea na tiba. Kumbe sikukuu ya wafanyakazi kwa mwaka 2020 ni changamoto ya kusimama na kuanza tena upya ili kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi, uzalishaji na ugavi zinarejea tena katika hali yake ya kawaida. Wafanyakazi katika sekta ya umma na binafsi wanahamasishwa kujifunga kibwebwe ili kuweza kuchangia katika mchakato wa ufufuaji wa uchumi katika ngazi mbalimbali, kuanzia uchumi wa familia hadi uchumi wa kimataifa. Kwa hakika mambo yamebadilika sana na wala hakuna sababu ya kukata wala kujikatia tamaa, bali serikali ijitahidi kuwawezesha wananchi wake kiuchumi ili waweze kuanza tena upya kuchakarika usiku na mchana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kila mtu kwa nafasi yake ajitahidi kuchangia juhudi, maarifa pamoja na kuzingatia nidhamu na uwajibikaji kazini. Askofu Mkuu Antonio Cayasso anasema janga la virusi vya korona lisiwe ni sababu ya watu kupoteza fursa za kazi na ajira. Baba Mtakatifu Francisco anasema ni kwa njia ya kazi inayofanywa kwa uhuru, kwa ubunifu, kwa kushirikiana na kusaidiana pamoja na kushikamana na wengine, ndivyo wanadamu hudhihirisha na kuendeleza heshima ya maisha yao. Kuna haja kwa serikali na kanisa kuendelea kushirikiana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, daima utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote ukipewa kipaumbele cha pekee. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco kuhusu utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, Laudato Si, ni muhtasari wa mafundisho jamii ya kanisa kuhusu kazi ya uumbaji ambayo mwanadamu amedhamirishwa kuitunza na kuiendeleza, na kwamba waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema wanahamasishwa kusimama kidete kulinda, kutunza na kuendeleza mazingira, nyumba ya wote. Kanisa katika yote haya linakazia kuhusu utu na heshima ya binadamu, mafao ya wengi yanayoongozwa na kanuni maadili, mshikamano unaojengeka katika kanuni auni, haki na amani, mambo ambayo yanaweza kuchunguzwa kwa kuangalia changamoto za makanisa mahalia.
Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe,